Mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Wapendwa, maisha ya mwanadamu yanabebwa na mambo matatu muhimu sana. Jambo la kwanza, maisha ya binadamu yanabebwa na historia. Historia ndiyo inayoongea leo yako, kwamba kutokana na maisha yangu ya nyuma nimekosa kusoma. Hiyo ndio historia yako, kwamba kutokana na maisha yako ya nyuma umesoma, hivyo ulivyo, historia inaongea kwamba u mwizi, kwamba u mwenye haki, kwamba u mcha Mungu, ni kwa sababu ya misingi ile uliyowekewa. Historia ni ya muhimu kwenye maisha yako, hutokwepa, na ina nguvu sana kwenye matokeo ya wakati wa sasa. Jambo la pili katika maisha ya mtu ni uhalisia wa sasa. Uhalisia wa sasa ni wa muhimu kwa sababu ndio unaokushughulisha uhalisia wa sasa ili upambane, kama sio kuiua historia mbaya, lakini pia ni pamoja na kutengeneza kesho yako. Na jambo la tatu katika maisha ambalo linatubeba ni mipango ya mbele. Mipango ya mbele. Wengi wa watu wetu wanapuuza vitu hivi vitatu vya lazima sana kwenye maisha ya mtu. Wanapuuza historia wakati historia inawashurutisha kuwa watumwa wake. Unakuwa mtumwa wa historia kwa sababu historia ni kile ulichokiishi siku zako za nyuma. Iwe ni mbaya, kama hutopata mageuzi ya kweli ya wokovu, utateswa na historia, utatumikishwa na historia. Ni lazima hapa kwenye uhalisia upambane kubeba historia na kuua baadhi ya maisha ya historia, ili historia njema ubaki nayo, ile mbaya uiache. Historia lazima usimame nayo, na kama kuna kitu cha kukusaidia kuenda kwenye malengo ya mbele ni uhalisia ulionao. Kama ni kusoma, lazima usome. Ninyi mlio vijana wetu, watoto wetu, lazima msome. Sisi tulio kanisa lazima tusomeshe, ili kiwango kile tulichoishia sisi ambacho kinazungumza historia yetu kiishie kwetu. Watoto waende kwenye hatima iliyo bora. Tuwatie moyo, tusimame nao, tuwagharimikie. Hawa ndiyo mipango yetu ya mbele au matarajio yetu. Hawa Kanisa la Elim Pentecost Tanzania daima daima itasimama na mtoto katika kukuhimizeni ninyi wazazi na katika kusimama na watoto wapate elimu bora, sio bora elimu. Tutaishauri serikali, tutazungumza na wazazi, wawe Wakristo wasio Wakristo, lakini umuhimu wa mtoto ni kwa kila mmoja, ni kwa kila mmoja. Watoto tulionao hatukuwatoa katika nyumba za Wakristo wetu tu, wengine hata katika nyumba za wapagani. Lakini kila mmoja ana wajibu kwa mtoto, kwa sababu mtoto ni kesho ya kila mmoja wetu. Elimu ni mlinzi bora na hufanya mtu kujiamini na kutambua Haki yake. Watu waliosoma duniani ni watu huru. Watu waliosoma duniani ni watu huru. Watu waliosoma duniani ni watu wenye maamuzi. Watu waliosoma duniani ni watu wanaojitawala na kuongea kile ambacho wanakiamini, wanakielewa bila kuacha mashaka kwenye akili zao. Na kwa sababu hiyo, wahakikisheni watoto wanapata elimu ya kutosha, wanaenda shule, na msimame nyuma ya watoto, muuze chochote, watoto wapate elimu inayowafaa kwa ajili ya siku zao za baadaye. Elimu na Mungu pamoja ni usalama wa mtoto wa Tanzania. Elimu na Mungu pamoja ni uthibitisho wa haki yake ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wa elimu atang'aa na awe sababu ya mzazi kujivuna. Wenye matishio hautatuacha wenye mateso, bali kwetu Bwana utaweka furaha na faraja. Najiweka mikononi mwako, tunakushukuru sana.
Na kushukuru wengine sijui na Bwana.
Nakushukuru. Makofi, makofi ya kutosha, makofi ya kutosha. Ni hela eh. Haya, ehe. Au nafikiri kiongozi wa taifa wa wanawake anasema na mimi baadaye.
Jambo hili kwa busara, Bwana wakumbuke ninyi katika kuvuna matunda ya kwanza ya ustawi wa huduma yetu. Bwana wabariki sana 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 sana. Ninyi mkistawi, jambo hili jema halikosi upinzani. Jambo hili jema halikosi upinzani. Utasikia maneno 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 maneno. Namna ya kushinda ni kuendelea kutenda kwa bidii, lakini sio kutembea nyuma ya maneno. Ukisoma Biblia, jambo lolote baya ambalo mnataka kulitenda, kaangalie waliotangulia na athari yake. Ishi kwenye mambo mema. Bwana atawabariki. Hao watoto watakuwa zoefu wa maisha ya imani, watakuwa zoefu wa kutoa sadaka, watakuwa zoefu. Hii itaandikwa katika kumbukumbu ya faili ya watoto katika kanisa letu. Vizazi vijavyo, mimi na wengine hatutakuwepo hapa, tutakuwa tumekwenda mbinguni, lakini watoto wetu watakuwepo, watazali kwenye majengo hayo, watakuwa wazee na wao watainama. Faili litakumbusha tarehe ya leo, mwezi wa leo, mwaka wa leo, kwamba tukio hili lilitendeka kwa furaha kubwa na lilikuwa mpaka lina vyombo vya habari. Ni historia mpya.